Katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Usama ibn Zaid, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataletwa mtu siku ya Kiyama, atatupwa katika moto, yatatoka matumbo kutoka katika tumbo lake, fayaduru biha, atakuwa anazunguka nayo, imemtoka kwenye tumbo lake, yani utumbo wake umemtoka, anazunguka nayo kama ambavyo anazunguka punda, biraha, kukizunguka kile kinu cha kusagia. Arraha, raha asili yake ni jiwe pana mithili ya sahani au sinia, juu yake kuna jiwe kama hilo linatobwa katikati. Kwa linawekwa jiwe la kwanza, kuna mtu unapitishwa, linawekwa jiwe la pili. Ili jiwe la pili likizunguka hivi la saga vilivyopo chini yake. Ala za kizamani za kutoa unga, za kusaga unga, raha, jiwe la kusagia. Hufungwa kamba moja kwa punda, punda akizunguka hivi anafanya kazi hiyo ya kusaga. Kwa hiyo kama imewekwa shairi hutoka unga wa shairi, kama imewekwa kamhu hutoka unga wa ngano. Kwa hiyo atakuwa yule mtu anazunguka kuyazunguka matumbo yake mithili ya punda anavyozunguka kuizunguka arraha, jiwe la kusagia. Faijtamiu alayhi ahlu nari, watamkusanyikia watu wa motoni, watamzunguka, watasema kumuuliza, ya fulanu malak, fulani una nini wewe? Alam takun ta'muru bil ma'ruf, hukuwa ukiamrisha mema, watanha anil munkar, na ukikataza maovu. Atasema bala, ndivyo nilivyokuwa. Qad kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi, nilikuwa nikiamrisha mema alafu siyafuati, na nakataza maovu na nayafanya. Hadith kaipokea Muslim rahimahullahu ta'ala.